Asante Dar es Salaam, asante Dar es Salaam. People, people. Asante Dar es Salaam. Poleni na poleni sana. Sasa ni wakati sasa wa kuelezana mambo magumu. Sawa sawa, wa kuelezana mambo magumu, kwa sababu tunapelekwa mahali ambapo tusipofanya maamuzi magumu kuhusu hali yetu kama chama, hali yetu kama wanachama, kama viongozi, kama wanachama na kama wananchi binadamu wanaostahili kuishi, tusipofanya maamuzi magumu, mambo yetu yatakuwa mabaya sana. Ni mabaya tayari, yatakuwa mabaya zaidi.
Baada ya Tundu Lissu kusema hayo, alimkaribisha mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe ambaye yeye alikuja kutoa maazimio ya kikao walichokifanya leo, ambapo Mbowe alitangaza wameazimia kuwaleta Scotland Yard kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Hichi ni kikosi maalum kutoka nje ya nchi kwa ajili ya uchunguzi. Lakini vile vile Mbowe akasema wametoa mpaka Jumatatu waziri wa mambo ya ndani ya nchi awe amejiuzulu, IGP wa polisi awe amejiuzulu, na watu wao ambao wameuliwa na kupotea wapatikane na taarifa za waliouliwa zipatikane ili waliofanya hayo wakachukuliwe hatua zaidi. Na kama haitofanyika hivyo, Mbowe ametangaza kuanzia Jumatatu kutakuwa na maandamano makubwa yasiyokwisha Dar es Salaam mpaka watakapojua hatima yao.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.